Shukrani sana, lakini kikubwa ni kwamba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imesha salama, lakini nadhani mpango wetu ulikuwa kuhakikisha kwamba tunatoka na pointi moja au pointi tatu. Moja tulikuwa nayo tayari mkononi, tutafuta pointi mbili ziwe tatu. Lakini kwa bahati mbaya nadhani kama game ulivyoiona mwenyewe tumeweza kupambana. Nadhani kwenye dakika pengine ya 82 83 huko tulifanya mistake ambayo imeweza kukosi goal. Kwa sababu nadhani first half muona tulijitahidi kujilinda vizuri, tukawa tunajaribu kupiga mashambulizi ya kushtukiza, lakini yote kwa yote namshukuru Mungu kwamba game vijana wangu wamepambana, game imeisha.
Takriban dakika 80 umemiliki mchezo, umezidi, tuseme umewadhibiti maforward wa Yanga. Tatizo lilikuwa sehemu gani katika dakika za mwisho mpaka umeruhusu goli?
Nadhani ni naweza kusema concentration. Concentration ni maana kwamba umakini haukuwa mzuri, kwa sababu kama first half alikuwa anafanya staili ile ya kutafuta magoli, lakini bado tuliweza kuzuia vizuri sana. Lakini katika dakika za mwisho kama nilivyosema, tumeweza kufanya mistake kwa sababu najua wamechelewa kufika kwenye opponent. Baada ya kuchelewa basi yule akatumia nafasi ya kuscore goal.
Mwalimu, uliingia kwenye mchezo huu ukiwa na aim gani? Kwa sababu first half umecheza mpira tofauti na second half umecheza tofauti. Ni mipango ambayo ulikuwa nayo ama namna ambavyo Young Africans walitwist ndio ilifanya ubadilike kipindi cha kwanza na kipindi cha pili?
Kwanza ufahamu na tumekutana na timu ambayo wamefanya usajili mkubwa na wana timu bora. Lakini yote kwa yote mimi nawapongeza kwanza vijana wangu, wamefanya kazi yale ambayo nilikuwa nimewaelekeza, wamefanya kazi nzuri. Kwa sababu first half nadhani tumeona mwenyewe tulikuwa tunajilinda, tuna mashambulizi ya kushtukiza. Lakini second half pia bado tumeendelea kufanya vile tukafanikiwa. Kama wanavyosema kwenye dakika 80 kitu tukafanya mistake tukakosa goal. Bado tukafanya substitution kuhakikisha kwamba sasa tayari tumesha lose. It means sasa tunaingia washambuliaji kwenda kutafuta goli, kusawazisha goli tupate angalau pengine sare. Lakini yote kwa yote tumepambana, mwisho wa mchezo matokeo ndio kama hivyo.
Mwalimu, quality imekuadhibu leo?
Yeah, of course pia unaweza kusema hivyo quality imeniadhibu, lakini bado na vijana wangu nawapongeza kwa sababu nadhani wamefanya kazi nzuri, kila mmoja amejionea mwenyewe. Asante.